Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa ambayo tumeipata hivi punde ambayo inapatikana ndani ya viunga vya Yanga Sports Club ni juu ya Mukoko Tonombe kuachana na Yanga na sasa kwenda kujiunga na timu ya TP Mazembe inayopatikana DR Congo. Mchezaji huyu ambaye ni kiungo mkabaji ambaye alikuwa akitumikia timu ya Yanga takriban misimu miwili, ambaye alijiunga na Yanga msimu 2020 2021, niseme safari yake ndani ya ligi kuu ya NBC Tanzania imetamatika hii leo mara baada ya Yanga Sports Club kutoa taarifa juu ya wao kuachana na mchezaji huyo moja kwa moja kujiunga na timu ya TP Mazembe ya DR Congo. Moja kwa moja nitaomba nikusomee taarifa ya Yanga Sports Club waliotoa juu ya mchezaji huyo kujiunga na TP Mazembe, kisha komenti za wadau wakizungumzia mchango mkubwa aliotoa Mukoko Tonombe katika kipindi cha msimu uliopita na yale makubwa ambayo aliyafanya akiwa katika ardhi ya Tanzania. Kisha tuangalie pengo la Mukoko Tonombe ndani ya Yanga, je, litakuwepo au halitokuwepo? Na je, ni kipi ambacho amekiacha kama alama kubwa ya soka la Tanzania, kile alichokuwa amekifanya akiwa na jezi ya njano na kijani Sergio Mukoko Tonombe, wengine wakimuita jina la Ticha, na jina la Ticha limetokana na zile juhudi na jitihada alizokuwa akizionyesha uwanjani kwa msimu uliopita, japo msimu huu amekosa nafasi ya kucheza kikosi cha kwanza cha Yanga mara baada ya ingizo jipya Khalid Aucho Mganda ambaye amemvutia zaidi kocha, lakini pia ambaye anazidi kufanya vizuri zaidi. Yanga Sports Club kupitia official account wameposti picha ya Mukoko Tonombe na wameweka taarifa ambayo inasemekana hivi: taarifa, tunashukuru sana kwa mchango wako kama nahodha msaidizi wa club yetu ya Young Africans Sports Club. Tunakutakia kila laheri na mafanikio kwenye club yako mpya ya TP Mazembe. Once mwananchi, always mwananchi. All the best Mukoko Tonombe. Yes, ni ujumbe wa Yanga Sports Club kwamba once mwananchi, always mwananchi. All the best Mukoko Tonombe. Lakini pia kupitia upande wa comment ya kwanza ni Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa Yanga. Yeye comment yake anasema hivi: mwamba, tunakutakia kila heri katika changamoto mpya huko uendako, Mukoko Tonombe. Lakini pia comment nyingine anaitwa Aisha Wema Sepetu anasema hivi: kila laheri Mukoko. Official Katotolia anasema hivi: da Mukoko, anaweka emoji za kulia, anasikitishwa na maamuzi hayo au kuondoka kwa Mukoko kwenda kujiunga na TP Mazembe. Lakini pia Official Viwaro Viva anasema hivi: safi sana, kilo safi kwa ticha, kila laheri. Zela Babalao anasema hivi: mmeuza bunduki mmebaki na manati, kwamba mmeuza bunduki mmebaki na manati. Lakini pia Yanga Dirdan ambaye ni shabiki wa Yanga naye anasema hivi: ngoja Simba wakamsajili ndio mtaita maji mma, unaacha Mukoko unasajili ushindi, ni akili au matope? Yanga WhatsApp makao makuu ambao ni wanachama wa Yanga wao wameweka emoji za kulia. Akili F5 anaandika safi kabisa, shabiki wa Yanga, shabiki na kindaki. Aman Martins anasema hivi: huna baya ticha, hatukudai hata shilingi 100. All the best Mukoko Tonombe. Mwanasweke shabiki wa Yanga sasa hivi jamani, anaweka emoji za kulia. Yanga 4G wanasema hivi: kila laheri ticha Mukoko, wananchi tutaendelea kukupenda. Official Dua 21 anasema hivi: all the best. Comment ni nyingi sana, nimepitia baadhi kujua kinachoendelea. Aliitwa ticha. Kwa nini aliitwa ticha? Ni pale alipokuwa akiwasaidia Yanga kufunga bao, alafu anawaita wachezaji wenzake kwamba wakae chini wawape somo jinsi gani ya kufunga bao. Naweza nikasema jina la ticha liliweza kuonyesha ni kitu gani alichokifanya msimu uliopita. All the best Mukoko Tonombe katika timu yako mpya ya TP Mazembe. Una lipi la kumzungumzia Mukoko Tonombe, na je, pengo lake ndani ya Yanga unaona litawaathiri au ndio hivyo kikosi kipana, ubingwa ni wa kwao msimu? Share kwenye upande wa comment kwenye comment section. See you next time. Bye bye.